Lugha ishara ni Meresha Uwiti. Karibu mtazamaji kwenye taarifa kamili za KTN leo wikendi. Wakazi katika eneo la Sangurur, kaunti ya Elgoyo-Marakwet wanaishi kwa hofu kutokana na nyufa zilizojitokeza kwenye ardhi, zikiashiria hatari ya kupokea maporomoko ya ardhi yanayowakodolea macho. Sasa wanazitaka idara husika kujitokeza na kuzuia janga ambalo huenda likatokea. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Eneo la Sangurur, Marakwet Magharibi, kaunti ya Elgoyo-Marakwet. Wakazi wanatukaribisha na kutuonesha sehemu ambayo ufa mkubwa umejitokeza ardhini. Wakazi wa eneo hili wanaishi katika hali ya wasiwasi, hasa kuhusiana na usalama wao, wakati wengi wao wakitakia kuhamia maeneo salama.
Tulistuka sana kuona nchi yetu hapa ikiteresa peke yake. Tumepiga simu serikali yote wakuja watusaidie hapa. Hawa raia iko hapa wako na malilio mengi sana. Kuna jiwe lingine huko juu inatungojea watu wenye wanajua mambo ya ardhi, kwa sababu hii kitu ni landslide moja kali sana.
Hata tumeambia watoto wasikuje kucheza hapa kwa sababu inaweza katika wakati wowote. Sijui itaenda chini, sijui itasukumwa chini.
Tunaomba kweli serikali ichukue hatua ya haraka na uone hii kitu, hata ukiangalia bonde hili limeenda kuelekea chini, hatujui inaelekea wapi.
Jambo hili limewatia hofu wanaoishi katika bonde la Kerio.
Familia 19 wameenda kwa majirani, na unajua saa hii hiyo familia mwingine akikuja, corona iko, mtu anaambia we songa kidogo, kwa sababu ya hii ugonjwa imekuwa zaidi.
Uwe jukumu la kuhakikisha kwamba watu wanaishi katika sehemu salama kwa kufanya rehabilitations na kuhakikisha wale ambao walitoka msitu wametafutiwa shamba mbadala.
Wakazi sasa wanaitaka serikali kuingilia kati, huku wakulima wakilaumiwa kutumia mifumo mibaya ya upanzi ambayo imechangia mmomonyoko wa udongo.
There are cracks all over the escarpment as you go to West Pokot, and you realize that these ones are coming up because of our own human activities that are happening.
We have been able to take stock of all the households living along this dangerous zone, which we refer to as an area that can easily cause some problems.
But here in Elgoyo-Marakwet, we have had so many landslides. And this is why we want to tell the people, please, let's make sure that we don't encroach. And we shall therefore be working with the county commissioner and the governor through the committee we are launching today to make sure that that is addressed.
Elvis Kosgei, KTN News, katika kaunti.